Is a curse?
Laana ni nini?
We said a curse is a cycle of negativity.
Tulisema laana ni mzunguko wa mambo mabaya.
It means the negative things is just happening to one person to another.
Inamaanisha mambo mabaya hutokea mtu mmoja na kwenda na kwa mwingine.
You see, in the family, it is from the elder brother, he divorced. You also, you are divorcing. Another brother is divorcing. It is a cycle.
Utaona kwenye familia yenu kaka yako mkubwa ameachana na mke wake na anayefuata anaachana, na wewe pia unataka kuachana. Inakuwa ni
There are some families where they don't keep boys.
Kuna baadhi ya familia wavulana huwa hawaishi, wavulana hawaishi.
The boys don't live. When a boy is born, just from conception, they start fighting the seed.
Mvulana anapozaliwa toka tu ametungwa tumboni, wanaanza kugombana na ile mbegu.
It is either an abortion or a miscarriage or a stillborn.
Ni aidha ile mimba itoke ama iharibike ama azaliwe njiti.
Let me tell you the truth.
Ngoja nikwambie ukweli, jamii yetu
Our society are full of signs of curses.
imejaa ishara za laana.
Africa, our ignorance
Afrika, ujinga wetu
has made us to live under a lot of curses.
umetufanya tuishi katika laana nyingi, na sisi tumezuiliwa.
And actually we are distracted with little things, little, little, little.
Tunatakiwa tufikiri hata kidogo.
Little things.
Tumezuiliwa na vitu vidogo vidogo, hatuna uelewa ni nini kimekuwa kikipigana.
What has been fighting us? If you don't understand your enemies,
Kama usipowajua adui zako,
you can be living with the person to kill you and yet you are still eating with him.
na unaweza ukawa unaishi na mtu anayetakiwa kukuua na unakula naye.
That's how cases are.
Hivyo ndivyo laana ilivyo.
They are actually things that are living with us and yet it is killing us in slow motion.
Kuna vitu tunaishi navyo lakini vinatuua kwa utaratibu.
Today I have come to open your mind that you are not going to be small anymore.
Leo nimekuja kufungua akili yako kwamba huwezi tena kwenda kuwa mdogo.
I said the days of smallness is over.
Nasema siku za udogo zimekwisha.
I said the days of smallness is over.
Siku za udogo zimekwisha.
I said it's a law of restriction.
Na nilisema ni sheria ya kukuzuilia.
It's a law of restriction which restricts you to access the ultimate and the best.
Ni sheria inayoleta kizuizi ambayo iko kwa ajili ya kukuzuilia usiweze kuyafikia yale mazuri na makubwa.
They just accept you to have certain things but not the best.
Inakuacha upate baadhi ya vitu vidogo, lakini sio vizuri zaidi.
Or the Bible says in 2 Corinthians chapter 3 verse 18
Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa
that as we behold at him as in a glass,
kwamba ni lazima tumtazamie yeye katika,
we are being changed from glory to glory.
kwamba tunabadilishwa kutoka utukufu hata utukufu.
It means as we are living as child of God,
Inamaanisha tunapoishi kama wana wa Mungu,
our life must go from better to best.
ni lazima maisha yetu yatoke kwenye uzuri kwenda kwenye uzuri zaidi.
And when we see that when we need to get to the best, something is restricting us. A curse is intervening.
Na tunajikuta kila tukikaribia kwenye uzuri zaidi, kuna kitu kinatokea kutuzuia. Hiyo ni laana inakuzuia.
Don't be distracted. Don't sleep.
Usipoteze wala usilale.
It is time to face it and clear it.
Ni muda wa kutazama na kuitoa, kwa sababu unastahili vizuri.
Because you deserve the best. How many people know that you deserve the best?
Wangapi wanajua wanastahili vizuri zaidi?
How many people say I deserve the best?
Wangapi wanasema ninastahili vizuri zaidi?
Say I deserve the best.
Sema I deserve the best, ninastahili vizuri zaidi.
Because we want to live by complacency.
Kwa sababu tunataka kuishi kama watu wasio na mambo.
We are relaxed with the average life.
Tumetulia tu na maisha ya kawaida.
Let me tell you, today, by the preaching of this word, I release the grace for the
Ngoja nikwambie leo, kwa mahubiri ya hili neno,